Pulundu Sports, Pulundu Update, kampa kampa tena. Ni Team Kudos, niko na Ramadhani Nyumba Mkali. Tunatathmini kuhusiana na mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi kati ya Yanga na Azam. Hii ni Mzizima Dabi ndani ya Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi. Brother, habari za leo?
Salama, hali zaidi bana.
Safi kabisa. Mchezo unautafakari utakuwaje?
Mchezo huu kwa kweli sisi wanayanga tunaupokea vizuri na tuna imani tutashinda kwa sababu kikosi chetu kiko vizuri na baadhi ya wachezaji wetu wameshaanza kurudi. Prince Dube yuko ndani ya nyumba na amesharudi. Kwa hiyo tuna imani na usajili huu mpya mdogo uliofanyika, kombe ni letu sisi wanayanga. Ingawa tunakutana na timu pinzani na tunajua bwana Ibenge huwa anatusumbua sana. Na kwa mara ya kwanza Yanga tunakutana naye, Simba wenzetu tushakutana naye mara mbili na washapokea kipigo. Kwa hiyo na sisi tunamjua vizuri na tunajua tutaingiaje. Nafikiri kocha wetu ameshapata picha ya mchezo uliopita. Kwa hiyo kikosi kitakuwa vizuri na tuna imani ushindi ni wetu.
Ya rekodi inaonyesha Yanga akikutana na Azam mechi inakuwa ngumu, na hii mara hii ni kwenye fainali. Hii unadhani ugumu huu utaongezeka mara ngapi zaidi? Wewe kama mtu ambaye unafuatilia mechi za Yanga mara kwa mara na unajua kuhusiana na dabi ya Mzizima kati ya Yanga na Azam.
Azam kwa sisi Yanga tunawaweza. Tofauti ugumu utakuja kwa sababu ya mbinu za mwalimu. Yaani mwalimu Ibenge binafsi namheshimu. Namheshimu na kidogo ananitia wasiwasi kutokana ni mzee wa mbinu wa kubadilika badilika kama kinyonga. Kwa hiyo ndio inanifanya kidogo nisijipe 100%, lakini 80% nina imani tunachukua kombe.
Ngapi ngapi kesho?
Kesho binafsi katika utabiri wangu, kesho lazima akalie 2-0 2-1 akijitahidi.
Magoli nani na nani?
Goli Dube nampa goli moja.
Bwana Ramadhani Nyumba Mkali, mdau wa Yanga kutoka Ikwiriri, anasema mechi itakuwa ni 2-1. Sisi tunakushukuru.
Naam.
Ehe, na tukupumzishe.
Basi hamna tabu, niwatakie kazi njema na tusubiri tuone.
Asante sana.
Asante sana.
Pulundu Sports kampa kampa tena kuelekea Yanga na Azam Mzizima Dabi fainali ya Kombe la Mapinduzi. Niko na Thomas kutoka Ikwiriri anatupa tathmini yake ya mchezo huo wa fainali. Habari za leo?
Salama tu, habari yako bosi?
Safi kabisa. Unaionaje au ni tafakari vipi mechi ya Yanga na Azam ya fainali ya Kombe la Mapinduzi?
Kwa upande wangu hii mechi ninavyoona itakuwa ngumu, lakini naamini Mungu atusaidia, ushindi tutapata. Kama sisi Yanga Africa tumejipanga, kikosi tunacho, wachezaji tunao, nadhani Azam hawezi akatusumbua. Anawasumbuaga tu wale majirani zetu kule, kwa sababu ndio hivyo, lakini kwa sisi ushindi upo.
Wana wachezaji ambao wamerudi kutoka AFCON, Idi Nado mzee wa kuogelea, lakini pia kuna Fei Toto. Umeona bwana. Wewe unadhani unaweza kutoboa mbele ya wachezaji hawa na wengine mapro ambao wako nao pale kina Kitambala na wachezaji wengine?
Hao wachezaji haitakuwa mara ya kwanza kukutana nao, hao uliowasema wewe, nadhani tushakutana nao mara nyingi tu, lakini ushindi waga tunapata. Ingelikuwa mara ya kwanza hapo ndo ningekuwa na wasiwasi kwamba sidhani kama tutapata ushindi, lakini kwa sababu tushakutana nao kule nyuma, tushawafunga, hiyo hainipi shida.
Mara zote ambazo Yanga anampiga Azam alikuwa na makocha wengine, lakini mara hii yupo na Jean Florent Ibenge, na Ibenge ana rekodi ya kumsumbua sana Yanga toka akiwa AS Vita, hajakutana akiwa AS Vita, lakini alipokuwa Al Hilal na sasa yuko Azam na kashampasua Simba mara mbili. Hiyo ikutishi?
Hiyo haiwezi kanipa pressure sana, ni kwa sababu hata kipindi Ibenge anakutana na Yanga, hata sisi tulikuwa na makocha wengine tofauti na huyu tuliye naye sasa hivi. Nadhani hata yeye kocha wetu tayari kashamjua mpinzani wake yukoje, atalifanyia kazi hilo. Inshallah tutapata matokeo mazuri.
Ukiambiwa kuandika mkeka wa matokeo ya mechi ya kesho utawekaje?
Nikiambiwa kuweka mkeka na nitabeti Yanga nitampa goli 2-0.
Nani nani magoli?
Magoli atafunga Pacome Zouzoua, atafunga Max Nzengeli.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Mvumo Hall bana, tupo Ikwiriri Mvumo Hall, sehemu ambapo ni uwanja wa kuangalia mipira mbalimbali. Umeona bwana, mechi mbalimbali zinaonekana hapa, ligi ya Uingereza, ligi ya Ujerumani, ligi ya Spain, ligi ya Italia na ligi ya Tanzania.
Na tuko na Hamisi hapa mwenye hall lake tukichambua fainali ya Kombe la Mapinduzi kati ya Yanga na Azam. E bana, mambo vipi kwanza?
Poa bro.
Mechi ya kesho hall umeiandaaje kwa ajili ya mechi ya kesho?
Ya, hall liko vizuri. Kikubwa tulikuwa tunaomba tu mchezo pia, mchezo kwa sababu ni mchezo ni mzuri wa fainali ya Mapinduzi hiyo. Ya, tulikuwa naomba tu wateja waitikie, na kama unavyojua hivi hii mashabiki ni wengi. Yaani Azam, Yanga, yani mashabiki ni wengi. Kwa hiyo sisi tumepokea vizuri kama fainali. Ya.
Utabiri wako ni upi?
Utabiri wangu mimi upo kwa upande wa Yanga. Ya.
Kwa nini Yanga?
Kwa sababu Yanga kwenye mashindano ndo kacheza vizuri, hata ukiangalia mwenyewe unaona. Ya, kwa sababu
Kwa hiyo Azam kashinda kwa chupli chupli.
Yanga, Azam kashinda kwa chupi chupi tu. Kwa sababu hata ukiangalia yani Azam hajacheza mpira wowote. Ila ndo bahati yake kwenda fainali. Ya, kutokana na yeye alijiandaa vizuri kwenye mchezo wa nusu fainali ya mwisho na akafanya vizuri akashinda. Ameenda mbele, ameitinga kwenye hatua ya fainali.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa timu gani zaidi?
Ya, mimi sifiche, mimi ni Yanga.
Ndio maana unaipa advantage.
Ya, lazima niipe advantage timu yangu kwa sababu ndio timu ninayoipenda mimi mwenyewe.
Ndio.
Ya.
Na unadhani goli ngapi Azam wanaweza kufa?
Ya. Simba na Azam ya Yanga na Azam ni hatabiriki anayeshinda, hajulikani anayeshinda. Hauwezi ukatabiri ukasema tu Yanga au Azam anashinda wote, kwa sababu ushindi wao unakuta 3-2, 2-1, huyu kafungwa 2-2, yani ndio wanavyotoka. Lakini mimi kwa upande wangu mimi naipa Yanga. Ya.
Haina noma Hamisi. Bwana, tuko Mvumo Hall kesho. Hii mechi kati ya Yanga na Azam sio ya kukosa kabisa, ni fainali ya Kombe la Mapinduzi, na mara hii ikiwakutanisha watani wa Mzizima, ni Mzizima Derby. Hii ni Pulundu TV, Pulundu Sports Update, kampa kampa tena. Mimi naitwa Nitin Kudos, check nami Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Thread. Unaona bwana, Director G yuko nyuma ya kamera, big up sana.